Yaani timu ya Ihefu inakuelekea itakuja kuwa namba 3. Ya kwanza itakuwa Yanga, ya pili Azam, ya tatu Ihefu. Kwa sababu gani? Wanajinoa. Angalia mpira walioonyesha leo, dakika 90 bila bila na Young Africans huyu Yanga aliye kwenye ubora wacheza naye dakika 90 sio kitu rahisi, na zimeongezeka 15 zingine, sio kitu rahisi. Ihefu apewe heshima yake, na hizi imani za kusema kwamba Ihefu ni tawi la Yanga mwache. Unanielewa? Tena wakome kabisa, wakome masuala ya kuweka matawi ya timu, mimi siyataki. Ihefu ameonyesha mchezo mzuri na amepambana na Yanga. Kilichoamua ni quality ya mchezaji mmoja mmoja. Hapa kwenye quality sasa ndio unakuja kwenye uwekezaji, unasajili mchezaji wa aina gani? Pacome anainuliwa kutoka benchi, naona wananchi wanainuka wanashangilia. Ina maana ni aina ya mchezaji ambao hata wenyewe wanamwamini, anaingia, anakuja, anatoa assist, Aziz Ki anatia chuma. Unanielewa? Wale wale mapu quality ile ile. Tafsiri yake ni nini? Hawa jamaa wamewekeza vizuri, na kupitia uwekezaji Yanga atakuja kuwa giant wa Afrika Mashariki. Mchezaji wangu hatua aliyofikia sasa hivi naona amekuwa mchekeshaji. Yaani Ahmed Ally hatua aliyofikia amekuwa comedian. Kwa sababu anavyoongea ni kama havina mantiki. Yaani wewe usikuniambia engineer alivyo serious anaweza kumwacha Aziz Ki aende Simba. Haiwezekani. Yaani hiyo ni sasa unajitekenya afu unacheka mwenyewe. Kitu cha msingi ni kitu kimoja tu. Tusajili wachezaji wazuri msimu ujao. Otherwise hizi back to back za Yanga zitaendelea. Mwanangu, nimefanya research. Kuna research nimeifanya kwamba kwa nini timu yangu akija Mgunda inacheza vizuri, wakija makocha wa kigeni wanacheza vibaya. Tafsiri yake ni nini? Kuna timu Mgunda na kuna timu kocha ya kigeni. Bro, amini ninachokwambia. Yaani hii Simba kuna makocha, kuna timu mbili. Hawa makocha wazawa wanaifelisha hii timu. Wafanye kitu kimoja Simba. Kama wanampa Mgunda na Matola, wampe timu mazima.
Kweli.
Na kama wanamtoa kumweka sabu, wamtoe mazima. Yaani asibaki hata kwenye system ya Simba. Kwa sababu gani? Hawa jamaa wanafelisha timu.
Kwenye timu ya
Wananchi tuhuzunike kidogo. Yeah. Unajua kabla Aziz Ki kuja Yanga, hii taarifa waga inaniumiza sana. Unaambiwa jina lake lilipelekwa Simba. Wamemkosa Aziz Ki kwa Sekimimosa, watampata Aziz Ki kwa Yanga. Ni jambo ambalo halipo. Yaani engineer hatokubali. Yaani haliwezekani. Yaani mimi tu nitumie fursa hii kuambia wana Simba, msimwamini yale maneno, ni story. Yaani zile ni story za kutufariji. Aziz Ki hatuna uwezo wa kumsajili. Pesa hiyo hatuna. Ukitaka Simba ifilisike, ukitaka Simba turudi enzi na sisi tuanze kuchangisha mabakuli, walete tamaa kwa Aziz Ki. Nafasi ya pili ya Simba inategemea na huruma ya Azam. Yaani Azam atatuonea huruma kiasi gani majirani zake. Maana sio tuko Dar es Salaam. Yaani yeye kama hii fainali itampa uhakika wa kwenda klabu bingwa, anaweza akatuonea huruma kwenye ligi. Lakini kama hii fainali haitompa uhakika, Azam anatukazia. Na akitukazia msimu ujao sisi na NBC na FA na Muungano tunasubiria tena. Shughuli bado. Na kwa ninavyoiona Simba ya sasa haina uwezo wa kutatua haya matatizo iliyonayo. Kwa kuna uwezekano na msimu ujao tukaendelea kusafa vile vile. Yaani haya matatizo, kwa sababu mimi nimeuliza mashabiki zaidi ya watano. Ukimuuliza huyu anakuambia tatizo kocha tunabadilisha. Ukiuliza huyu anakuambia tatizo viongozi. Ukiuliza huyu tatizo wachezaji hawajitumi. Ukiniuliza mimi nakwambia wachezaji wanakaa magetoni. Kila mmoja ana sababu zake. Tafsiri yake ni nini? Tatizo la Simba halijajulikana. Kwa hiyo kama hujajua tatizo linalokusumbua huwezi kulitatua. Kwa kuna 90% msimu ujao maumivu yakazidi haya. Sababu wachezaji ambao tunawaamini wamechoka. Ina maana inabidi tuvunje kikosi tena, tulete wachezaji wengine ambao watakuwa na quality. Na hiyo pesa sisi kadi za wanachama hatuna. Unanielewa? Ni mwana ameweza kutangaza kadi za ushabiki. Mashabiki watuletee kadi za wanachama tuchangie timu yetu, wasajili wachezaji wazuri. Otherwise guys, mtaniona kwenye mechi za Yanga kila mkoa. Unamwona Yuda? Kuna baadhi ya maandiko yanasema Yuda utamkuta peponi kwa sababu alifanya ile kazi kutimiza maandiko. Yaani alitabiriwa lazima amsaliti Yesu. Kwa hiyo Yuda hana kosa. Yale alikamilisha maandiko. Kwa hiyo mimi niko hapa kuikomboa timu yangu. Nje, yani sehemu pekee ambayo naweza kaongea kwa uhuru nikajinafasi ni nyuma yangu pakiwa na mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo naongea kwa uhuru kabisa. Na naamini salamu zinafika.
Na zitafika.
Kwa majina halisia ya kuzaliwa kabisa naitwa Mashaka Kapingo, rais wa Heke wote Tanzania, namaanisha Muhehe kutoka Iringa, lakini makazi yangu hapa Dar es Salaam, ali maarufu mzee wa utopolo. Hiyo ndio umaarufu wangu. Unajua mpaka mtu anatoka anakata kilomita nyingi kweli kweli kuifuata timu ilipo, ina maana ana imani kabisa kutokana na timu iliyokuwepo, uongozi uliokuwepo, kwamba ana imani kabisa na kwenda kuibuka. Na ukumbuka hii ni nusu fainali, anayetoka hapa na kwenda fainali. Nakumbuka kombe hili mimi ndio bingwa mtetezi, kombe la kwanza la ligi kuu tayari ndio ile tushatia mfukoni, tushatia kambani, na maanisha kwenye ligi kuu kule tushamaliza, japo ligi bado inaendelea. Kwa hiyo sasa tunakuja tena kutafuta kombe tukiwa kama mabingwa mtetezi la Federation, wanasema FA. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba wale wenzetu tayari tumeona Azam washatangulia, na sasa na sisi tunatakiwa tufuate zile nyayo, tumfuate kule alikotangulia. Na imani kabisa kwa kikosi hiki cha Yanga na uongozi wa Yanga wa Engineer Hersi, na imani kabisa tunakwenda kutetea mataji yetu mawili. Hatuwezi tukachukua ligi kuu FA tukaikosa. Na ukiangalia kwanza hata kwenye ligi kuu timu zipo karibu 16 15, lakini mshindi au mabingwa amekuwa ni huyu ni mmoja ambaye ni Yanga. Sasa tunakwenda kwenye FA nao ligi timu zilikuwa ni nyingi, sasa zimepapatwana papatwana, zingine tumezitoa hata si wenyewe. Mwisho wa siku tumeingia nusu finali. Nusu finali sasa leo ndo nusu finali yenyewe inafanyika hapa Arusha A Town, na ndio maana tumefunga safari kuja kuongeza nguvu kwamba lazima tuibuke na ushindi, tuingie fainali itakaopigwa kule Babati. Uwezo tunao, sababu tunazo za kumgaragaza EF, hatusumbui hata kidogo sisi kama Yanga. Kwanza mpira wa miguu hauhitaji hasira, tunaonaga hasira waga zinakuwa kwenye vita, na vita hiyo hiyo lazima utumie akili. Tunasema mwenye kikosi bora hawaga tetereki. Ukimwona mpaka mtu anaanza kuweweseka, ina maana anaanza kupata mhaho mapema, kwa sababu EF ukija kwenye upande wa ligi ya misimu iliyopita alikuwa anatusumbua nyumbani kwake, lakini tukikutana pale Dar es Salaam alikuwa tunamwamba uongo. Mwisho wa siku sasa wameitoa ile timu kutoka Mbarali wameipeleka kule Singida kwenye mechi ya mwisho kwenye ligi kuu tumemlamba 5. Kwa hiyo mwenyewe kocha ana kumbukumbu kwamba tumembagajua mechi ya mwisho Chamazi goli 5. Kwa hiyo tunakwenda kupiga kwenye mshono. Leo ni tarehe 20, tarehe ngapi? Tarehe 19. Kwa hiyo nasema ule mshono tulomgonga kama tulimshona ama tulimfumua, achague mwenyewe. Twende tukaendelea kuufumua ule mshono ama tukaushona, achague mwenyewe. Lakini EF kutoka nusu finali kwenda mbele, tuseme kawapapatua hao hao, lakini hapa tuseme kafika break, yani kama ni treni da mwisho Kigoma. Ukisikia kwamba fulani ya mponza jeuri ndio huyo. Kwanza sisi kwanza katika Tanzania hii, katika ukanda huu, sisi hakuna mtu yoyote kuweza kushindana na sisi. Hata mtodo wenyewe kwamba rekodi zetu sisi hazifikii. Na ndio maana mtoto wa Mudi hata kwenye ligi kuu kwenyewe nafasi yenyewe anaikosa. Azamu mwenyewe sasa hivi nafasi wanagombea nafasi ya pili ile. Kwa hiyo EF mimi namtahadharisha acheze mpira kulingana na wachezaji aliokuwa nao na uongozi aliokuwa nao, lakini sio kuja kutoa povu aseme anasema anakuja kusonga mbele kimataifa aende Babati. Baba mzee mkashangani kamlamba saba, tukakutana jioni pale mida saa 11 na kama na nusu nusu na robo hivi, ukashangaa watu tunakwenda na nyua kwa tukutane nani kule Babati. Nimekwambia tumetoka kilomita kadhaa kuja kuifata Yanga, mabingwa wa nchi mara 30. Uhakika tunao, uwezo tunao, sababu tunazo za kumgaragaza EF. Kwa hiyo maneno aliyoongea naweza nikasema kwamba unajua kuongea ni bure, utumia hata vocha si bure. Sasa unajua kaongea tangia jana, lakini eleweni leo ni siku nyingine. Kaongea jana, tunakutana leo saa 9:30. Mwenye kikosi bora ndo anakwenda kusonga fainali ya Federation, wanasema CRDB Federation Cup. Sisi ndio mabingwa, wengine wao wanaendelea kufuatafuata. Sisi wa kwenda kulingana naye katika Tanzania hayupo sisi. Ndio maana nimekwambia EF kwenda kusonga fainali. Wanasema anashinda labda njaa, lakini sio kushinda kwamba haifunge Yanga.